Nafanya kazi katika Cheptais Sub-County. Tuko hapa leo kwa zoezi la kusajili makurutu wa polisi, na watu wengi walijitokeza, lakini ikawa iko mchunjo, wengine wakawa hawana ile qualifications ambazo zilikuwa zinatakikana kama vile urefu na grade ambayo ilikuwa ni D+ plain mean grade, na kwa lugha ya Kiswahili mtu awe na D+ ama Kiswahili D+. Wengine wakawa hawana na ndio tukaweza kuwachunja. Wengine wakawa hawakuwa wamefikisha ile kipimo ambayo inatakikana, ambayo wanaume tulikuwa tunataka futi 5 na inchi 8 na wasichana tulikuwa tunataka futi 5 na inchi 3. So wale hawakutimiza hiyo viwango tuliweza kuwaruhusu warudi nyumbani. Hatujapata incident yoyote ya udanganyifu, ni ile tu certificate walikuwa wanakuja nao, wengine wanakuja kujaribu, wanakuwa hawajatimiza ile kiwango ya mean grade ambayo ilikuwa inatakikana, na tukaweza kuwaelezea na wakaenda. Wito wangu kwa wananchi ni kuambia kwamba zoezi ambalo tunafanya la kuchagua makurutu ni la free. Hakuna mtu kusema ati huu atoe pesa wala nini. Hizo zoezi ni la free, na kuwahimiza ya kwamba tutahakikisha ya kwamba tumechagua wale watu ambao wanahitajika. Hapa Luanda tumepewa slot ya watu 16 na ndio hao tunaendelea kuchunja ndio tupate hao watu 16.
Majina yangu ni Josephat Alila Moti, mkazi wa Ebwiranyi, Luanda constituency. Mimi maoni yangu kuhusu mambo ya kuchukuliwa makurutu, mimi nimeshangaa kabisa, kwa sababu makurutu mahali mimi ninatoka panaitwa Ebwiranyi, especially Mwitubwi hapa. Tangu wakati wa tukipata uhuru wa Kenya, hapa kwetu hatuna mtu anaitwa polisi, hatuna hata forester, hatuna prison warden, hatuna mwanajeshi. Na kama yuko mwanajeshi, ako na baba maybe daktari, ama ako na mtu ambao ako wa kiwango kingine. Lakini hapa mahali hii area mimi natoka, ai jameni.
Recruitment ikifika, hawa watu wanaweza kuja kwa maboma zetu wakiambia watoto wetu, tunataka muende ku recruitments, muende kwa recruitments, mabarua zenu ziko namna gani?
Jina Ochwacho Jango, nikiwa mkazi na mzaliwa wa eneo hili, na ni pongezi kwa idara ya polisi kuanza mchakato mzima wa kutafuta makurutu ambao watakuwa askari wetu wa kutulinda. Lakini changamoto zimekuwepo katika eneo hili tangu wale askari ambao sisi tunajua wawili ambao walistaafu. Tangu wakati huo hatujawahi pata afisa wowote katika idara ya polisi kutoka eneo hili. Halafu swala kuu huwa ni je, huu mchakato mzima ufanyika katika maeneo bunge na kila eneo bunge liko na mgao wao. Je, mgao wetu huwa unaenda wapi? Kama kweli wanazingatia huo mpangilio ambao wameweka. Ni jambo ambalo linatamausha sana katika eneo hili. Hatuna askari jela, hatuna askari polisi, hatuna hata mwanajeshi, ili hali kuna mpangilio wa huu mchakato mzima kuhakikisha kila eneo linapata mtu.
Kwa majina ni Kefa Ngoya. Hii ndio area yangu Ebwiranyi. Neno hili ndio geni kwangu, sijawahi sikia.